Kama nilivyokuambia, kilinge chetu cha kwanza kinazungumzia mchezo wa kesho ambapo timu ya taifa Taifa Stars inacheza na timu ya Burundi, mchezo huu wa kirafiki kujiandaa na kufuzu kwa AFCON, ambapo mchezo wa kwanza watacheza na Tunisia tarehe 13 ugenini, kisha watarejea hapa nyumbani tarehe 17 watacheza mchezo wa marudiano. Ni mambo mengi utayapata kupitia TBC Ukweli na Uhakika. Mwalimu Kashasha pamoja na Swedi Mwinyi, kesho kuna mchezo huu wa kirafiki kujiandaa na mashindano ya kimataifa kufuzu kwa AFCON. Tunaanza na Tunisia, lakini mchezo huu na Burundi, pengine maswali mengi ni kwa mashabiki, maswali mengi kwa Watanzania. Tanzania anacheza na Tunisia, kwa nini tunakutana na Burundi, Kashasha?
Asante Jenny John. Yanaweza kuwepo malengo mengi, lakini jibu la haraka na jepesi, tunacheza na Burundi kwa sababu ni taifa ambalo linajitegemea, lakini taifa ambalo limekuwa likitupa changamoto kwa muda mrefu sana. Licha ya kwamba ukija kwenye FIFA ranking ya sasa tunaonekana kuwa juu zaidi nafasi 15, tukiwa nafasi ya 134 na Burundi wako nafasi ya 147. Ukiangalia tofauti ama pengo kati yetu sisi na wale ni kubwa, lakini faida ambayo naiona ni kwamba aina ya mpira unaocheza Burundi ndio aina ya mpira ambao tutacheza Tanzania. Kwa ukweli mmoja tu kwamba mwalimu Ndayishimiye Jimmy wa Burundi ni schoolmate wake na Ndayiragije mwalimu wa Tanzania Taifa Stars, wamesoma chuo kimoja. Ninachotaka kusema hapa, ile coaching style yao ni ile ile, coaching philosophy yao ni ile ile, playing style ni ile ile. Lakini ukiangalia aina ya uchezaji wa mpira wa Burundi na Tanzania, kitaalamu tunaita ni northern style, mpira ambao unacheza kwa haraka na pasi nyingi. Sasa ukienda Tunisia, wao wako nafasi ya pili barani Afrika kwa sasa. Unaweza ukaona mlima ni mrefu, sio mlima mwepesi, mbali na kwamba anatoka kaskazini mwa bara la Afrika, ni aina ya mpira ule, mpira wa kuposesi, mpira wa kumiliki, lakini pia mpira wa mashambulizi ya kushtukiza na ukiwa na wachezaji wenye speed. Kwa hiyo nafikiri tunaweza tukajipima na Burundi kwa sababu na hakika ufundishaji wa walimu hawa unakwenda zaidi kwenye mbinu za kisasa za sasa hivi kwenye modern football, kwa maana tunacheza na nafasi zaidi, lakini tukitumia advantage ya wachezaji wenye kasi na kutumia nafasi nyuma ya ukuta wa timu pinzani. Kwa hiyo nadhani kuna faida nyingi. Hii kuachana ni namba tu. Mara kadhaa tumeshacheza na Seychelles hapa, wanatusumbua licha ya kwamba tunaonekana kuacha, lakini mimi nafikiri kubwa ni mbinu walizokuja nazo walimu, mfumo utakao kuwepo, walimu wote wawili. Tanzania tukiwa na walimu wachezaji wengi kutoka nyumbani na wachache takriban 8 waliotoka mataifa mbalimbali wanaocheza soka la kulipwa. Burundi karibu asilimia 90 wachezaji wote wanacheza professional football. Kwa hiyo unaweza kuona taste ya mpira utakao kuwepo pale. Ni Burundi kwa jina tu, lakini aina ya uchezaji na mitindo na ufundi na ubunifu tunaweza tukaona vionjo tofauti tofauti kutoka Uturuki, Denmark, Sweden, Uholanzi na kadhalika na South Africa, sababu wana kikosi kipana cha wachezaji wa kulipwa. Kwa nafikiri tusubiri kuona mechi moja nzuri ambayo ina mchanganyiko wa vionjo tofauti tofauti.